Naam, popote ulipo mpenzi mtazamaji, ni runinga za Joy and Hope TV ambayo tunasema kwamba ni Vihiga's number one online TV ambayo tunakuletea taarifa zilizojaa na utendeti na ufahamu wa hali ya juu. Ikikumbukwa kuwa suala ambalo limekuwa likitatiza nchi hii kwa muda sasa, takribani sasa leo hii tukiwa tunazungumzia ni siku ya tatu, unapata kwamba uhaba wa petroli katika mengi ya mitaa ama ukipenda miji imekuwa ni kero na tatizo ambalo limefanya shughuli nyingi kuweza kusitishwa. Ndiposa unapata kwamba watu wanasafiri kutoka mbali ili kuweza kupata mafuta hayo ambayo kikweli ni muhimu zaidi katika nchi hii yetu ya Kenya. Na tukiweza tu kuweza kutilia maanani kwamba sekta ya bodaboda ambayo imekuwa imeathiriwa kwa takriban kwa asilimia kubwa, ikikumbukwa kuwa hapa tulipo ni katika mji wa Luanda ambapo wahudumu wa bodaboda wamesafiri kutoka mbali kuweza kufika katika kituo cha mafuta almaarufu Texas. Naam, mara hapa we umefika kuanzia saa ngapi?
Mimi nilifika hapa saa 9 usiku na nimetoka Wagai.
Naam. Naam.
Nikasukuma pikipiki kuanzia saa 3 usiku nikafika hapa saa 9 usiku. Kufika hapa kwa petroli wameniambia mafuta iko. Na wamesema bodaboda wamekataa kusonga kutoa watoke nje kwanza ndio waweke mafuta, walikataa.
Mimi naitwa Kevin Ochido Nyango.
Kevin Ochido Nyango, umetokea sehemu gani?
Nimetoka saizi za Ndori.
Umetoka side za Nduri. Nduri kumaanisha kwamba ni nje ya hii kaunti?
Ni nje ya hii county, ni county ya Siaya.
Ni kaunti ya Siaya.
Yeah.
Umefika hapa ili kufanya nini?
Nimefika hapa kutafuta mafuta, tunateseka.
Naam.
Kuna maloans za pikipiki zenye tunalipa na mafuta ni shida kupata. Nimeweza tembea, mafuta yenye nilikuwa nayo kidogo imeisha. Sasa sijui serikali anataka tukue wezi ama tufanye aje.
Ndugu yangu, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Lawrence Otieno.
Lawrence Otieno, bila shaka wewe umetokea sehemu gani?
Mimi natoka Barkalare,
Naam, labda hiyo iko katika kaunti gani?
Siaya County.
Siaya County. Inaonyesha kwamba umesafiri kutoka katika kaunti nyingine kuweza kuingia katika kaunti ya Vihiga ili kwamba upate kupokea mafuta.
Yes.
Naam, ulifika hapo wakati gani?
Nilikuja hapa saa 12 kutafuta mafuta, tangu nilikuja hapa sijapata hata fuel, natesekana hapa.
Kwa majina wananiita Robert Ashioya. Kwa kweli hali ya maisha tumeona imeanza kutulemea sisi wa Kenya wa kawaida,
Naam, na uliweza kupata taarifa vipi kwamba katika eneo la Luanda kuna mafuta?
Kuna rafiki yangu mmoja alinipigia kutoka huko Serem. Alipata mafuta ya Luanda Texas. Nilikuwa naenda kutafuta mafuta Siaya, akaniambia rudi Luanda upate mafuta.
Mafuta.
Nikarudi. Kufika Luanda sikupata mafuta yote. Nikalala hapa mpaka asubuhi. Sijaenda nyumbani, gari yangu iko tu hapo ndani mpaka saa hii. Sasa sijui nyumbani iko namna gani, sijui nitakuwa namna gani ama nitakuwa mwizi.
lakini ajabu ni kwamba mafuta haipatikani, maisha imeanza kuwa magumu. So tunaomba serikali, kwa sababu serikali ndio mama ndio baba, hao ndio wana uwezo ya kujaribu kutusaidia sisi wanyonge, sababu tangu juzi magari imesimama, hakuna ile mafuta ambayo tunaweza kujisaidia nayo, mafuta imepotea.
Naitwa Thomas Okila nikiwa chairman wa bodaboda.
Chairman wa bodaboda ndio huyo.
Ama kwa bracket tutaita Jogo.
Naam, naam. Bila shaka tutaweza kutulia ili kwamba tumpate vizuri. Naam, labda ujumbe wako kwa Wizara ya Kawi ama ukipenda wale ambao wanashughulikia swala hili katika kitengo cha kitaifa.
Ningependa waweze kushughulikia kabisa kwa undani kwa sababu wananchi wa chini wanateseka sana.
Mi naitwa Alphonse Oduor, mi ni mwana bodaboda huko Yala.
Naam, wewe umetokea Yala.
Yala, Siaya County.
Yala iko Siaya County na umetembea ukafika hapa.
Eh. Nilikuja hapa jana saa 10 jana, na nilikuja na pikipiki.
Umekuja kununua mafuta.
Sasa mafuta imeniishia, hata kurudi sijui vile nitarudi. Wametuambia tujipange kuanzia jana, tukajipanga, wanatuambia mafuta bado. Tunajipanga, tunapanga hadi line, wanatuambia tungoje, tungoje. Sasa wakirudi wanasema sijui stima imepotea, stima iko aje, mafuta tuoni.
Bila shaka ni tatizo ambalo linazidi tu kuonekana kwamba huenda kama jambo la muhimu halitaweza kuchukuliwa na ule ambayo tunasema kwamba kuweza kutafuta jinsi wanaweza kuziba ufa huu, huenda watajenga ukuta. Bila shaka ni runinga za Joy and Hope TV, tunazidi tu kukuletea taarifa hizi na kuhakikisha kwamba tunakuletea kwa utendeti tena ufahamu wa hali ya juu. Kwa niaba ya ambao wamefanikisha taarifa hizi, niite mtoto wa kiume Juma Michael, kwa heri.